Tulikuwa tukisema Ramadhani iko karibu, tulikuwa tunasema bado miezi miwili mitatu. Sasa hivi hata juma moja halikamiliki, tutakuwa katika mwezi Alfadil, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ukikaribia akiwakumbusha wanafunzi wake kwamba aqbala alaikum shahru Ramadhan, shahrun tufattahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabun nar wa tusaffadu fihi maradatu shayatin. Shahrun, milango ya pepo inafunguliwa na ya moto inafungwa na majini waovu wanafungwa. Lakini pia akiwadokezea kwamba yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kiumbe anaitwa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, ukiafikiana kukutana naye huyo siku moja tu ni bora kuliko miezi 1000. Leo tumefika katikati au tumebakisha kama siku 4-5 hivi tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Ni vizuri tukaanza maandalizi ya mwisho mwisho juu ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nikisema maandalizi ni yale yale tulikuwa tukiyarudia rudia juu ya azima, maazimio, nia, maandalizi ya kufanya mambo ya kheri kuliko Ramadhani zilizopita, tukifanya kana kwamba Mwenyezi Mungu hii ametupa ni Ramadhani yetu ya mwisho, na wala kuona hivyo au kudhani hivyo au kujenga dhana juu ya hivyo. Kama bado siku zako zipo zitakuwepo, haitokupelekea kwamba do nisije nikawa naamini kama ni Ramadhani yangu ya mwisho ikawa ya mwisho kweli, na kama ni ya mwisho kweli itakuwa ya mwisho kweli tu. Huwezi kubadilisha yale aliyoyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika nia zako, maazimio yako, hebu weka kwamba sitopata tena Ramadhani isipokuwa hii kama nitakuwa hai. Kwa sababu maneno haya anayazungumza kila wakati, huenda ikawa mimi, huenda ikawa wewe, ukawa ndo mwaka wetu wa mwisho, Ramadhani zetu za mwisho mwisho. Basi tujipinde, kwa sababu wapo wazee wetu wengine nawakumbuka, image zao zinakuja katika face yangu, wameshaaga, tushawazika na tuko nao hapa msikitini. Wengine ni wagonjwa taaban, hawawezi hata kunyanyua mguu kuingia msikitini. Sasa huende tukawa mimi na wewe ndio tunaofuata. Kwa nini misimu ya kheri kama hii inayokuja tusiipatilize, tukaifanya kama ndio nafasi zetu za mwisho mwisho Allah tabaraka wa taala anatupa. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu, awajalie umri wenye siha na afya na amali njema. Ikhwatal iman, leo nitawapa moja miongoni mwa faida na hikma zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ameumba hikma nyingi katika ibadati. Zipo hekima katika ibada au matunda yanayopatikana kutokana na ibada fulani. Yapo yaliyotajwa na yapo ambayo hayakutajwa. Nitoe mfano. Miongoni mwa matunda yapatikanayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au yanayopatikana kwa kufunga, hupatikana mche unaoitwa taqwa. Faida za funga ni mtu kupata uchamungu. Zipo nyingi, mtazisikia katika mihadhara mbalimbali, lakini moja ni uchamungu, la'allakum tattaqun. Ukienda kwenye mambo ya hija, Vile vile hija ni kama mafunzo maalum unapewa mule ndani, munapatikana faida kubwa ya kupata malezi. Unapokuwa hija, unajifunza ukakamavu, unapata faida ya kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Yale mazingira yote ya hija yana masomo. Unapata pia miongoni mwa mambo makubwa kusamehewa dhambi zako zote. Man ata hadha albaita falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, katika hadithi nyingi. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, katika mambo mengi. Lakini pia ridwanullah, na ndio maana zimetajwa kila pahali. Ukienda mbele unaona liyashhadu manafia lahum waliyadhkuru isma Allah. Wakija hapa, moja katika mambo watakayoyapata, watapata manufaa, tena manfaa ukhrawiya wa dunyawiya, manfaa ya kiakhira na manfaa ya kidunia. Utauza, utafanya business, utakutana na marafiki na watu wapya. Hivyo ni katika hikam au manafi, hekima mbalimbali, au kuna nyingine hatuwezi kuzijua, nazijua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa moja katika mambo tunayoyapata kwa saumu au kwa Ramadhan, tunaukuta nauun min anwa'i alwahda, aina moja muhimu sana katika aina za umoja tuliotakiwa tuwe nao, huwa unapatikana katika Ramadhan. Ramadhanu yajma'una wa yaj'aluna ummatan wahidatan. Ramadhani huwa inatukusanya, ina tabia hiyo. Ramadhani ina kawaida ya kutupa somo kwamba nyinyi nyote ni wamoja, ni umma mmoja. Ndugu zangu, umma, umoja, mshikamano, upendo, udugu ni moja katika mambo muhimu katika jamii yoyote. Zamani tulikuwa wadogo, nakumbuka mmoja katika walimu zetu alitufunza umuhimu wa kuwa wamoja. Na walimu wa zamani walikuwa na hikma za kutolea hadithi ambazo wanajua kwamba hadithi ni miongoni au yani kisa ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anavyowapa wanafunzi huifahamu sana message na risala anayotaka kuwapa. Na ndio maana hata Qur'ani methodology hii imetumika sana ya kuwapa qasas. Anasema baba mmoja aliumwa sana, akaugua mpaka akakata tamaa kwamba ataishi, akawa yuko ala firashil maut, anytime roho itatoka ielekee kwa Mola wake. Kwa hiyo anawaacha watoto, na alikuwa amebarikiwa kuwa na watoto. Fa arada al-abu an yulaqina auladahu darsan min durusi alwahda, baba akataka asiondoke katika hii dunia, angalau wawape somo watoto wao ili waishi kama mwili mmoja, watu wa moja. Akawaita wote kwa pamoja, akawaambia liyadhhaba kullu minkum waliyatini biudin fi yadihi, tokeni nyote, tokeni, nendeni mkatafute ujiti, fimbo, bakora fulani, kila mmoja niletee. Kila mtoto akatoka akatekeleza amri ya mzazi, kila mmoja akatafuta fimbo au ujiti akaja nao mbele ya mzazi wake. Baba akawaambia zikusanywe zote kwa pamoja, zikakusanywa.